Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela. Siku ya leo bana anatimiza miaka kadhaa, japokuwa huwa hawataji miaka yao, lakini tunasema kwamba anatimiza miaka kadhaa ambao hatujui miaka X. Anayejua ni mamake yeye mwenyewe, mpenzi wake Billnass na wengine marafiki wa karibu ambao wameweza kuwapa, lakini mashabiki zake watu kama sisi huwa hawataki kutuambia, huwa wanaficha sana. Sasa siku ya leo bana ameweza kuposti video tofauti tofauti zikimuonyesha anasherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa mwanadada huyu Nandy African Princess, mwanadada fulani ambaye anaimba sauti moja hatari sana. Ni mdada fulani ambaye anapambana, mdada fulani ambaye anajitahidi sana kwenye swala la uimbaji na anawakilisha vizuri sana East Africa. Yuko vizuri sana Nandela. Hebu tuangalie kwanza videos ambayo ameweza kuiposti akiwa anasherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa.
Happiest year of my life.
Kama tuangalia video, Nandy akaja kusema kwamba happy birthday to me, happy birthday to me. Akaja tena akaandika ujumbe mwingine akasema kwamba asante kwa wewe uliyeweka tabasamu kwenye maisha yangu kwa sapoti ya nguvu, nawapenda sana, happy birthday to me. Tena akaposti ujumbe mwingine akasema kwamba basi bwana, jana hawa vipenzi vyangu vikaniita eti wanataka kikao cha party ya leo, tunafanyeje? Kumbe walikuwa wameniandalia pajama party. Nawapenda sana mpaka nawapenda tena, your true fans, nawapenda tena mpaka mwisho. Mambo ni pambe jamani, ni raha jamani, kupendwa raha sana. Na mimi nakutakia kwamba happy birthday to you mlembo. Na Mungu akuweke sana, uendelee kutuimbia, uendelee kutufurahisha, akupe maisha marefu, uje upate na watoto pia, uwe na Billnass kama ni Billnass, kama ni mtu yeyote, uwe na maisha ambayo ni mazuri, na kutakia kila la heri in short, kila kitu kiwe kizuri, na kutakia neema na baraka upande wako official Nandy. Wewe unasema Mna Love anasema kwamba happy birthday mdogo wangu, nakupenda sana. Fahyvanny akasema awe happy birthday my baby. Huyu anaitwa Mario akasema kwamba happy birthday bossy. Chris Kiro akasema kwamba happy birthday official Nandy, our small sister from another mama in Tanzania, tunakupenda sana. Huyu anasema more life Nandy. Anasema kwamba happy birthday girl. Anasema kwamba Mungu akupe afya njema na uzidi kupambana zaidi kwenye mziki wako. Hakika unapambana mno dada. Mungu akuweke na ukashinde majaribu yote. Sema amen. Anasema kwamba happy birthday to you. Anasema kwamba happy birthday Mrs. Tronics. Anasema kwamba happy birthday to you. Anasema kwamba ishi sana mpare wetu, tunakupenda. Anasema kwamba happy birthday to you. Naona walio wengi wanamtakia kila la heri. Anasema kwamba Queen, ila utuambie umefikisha miaka mingapi? Kwa nini lakini? Queen, kwa nini hujatuambia umefikisha miaka mingapi? Tuambie tu, sio mbaya. Wanasema kwamba kafikisha miaka 30. Wanasema kwamba happy birthday Nandy. Kumbe ni mkubwa kama miaka 30. Basi atakuwa ni mkubwa sana, lakini una uhakika? Wanasema kwamba hongera sana Nandy, Mungu akuongeza mwaka mwingine tena, lakini nataka kujua umetimiza miaka mingapi. Unasema kwamba nakupenda sana Nandy, hujui tu ni kiasi gani navyokupenda wewe mwanamke. Ya, wanampenda wengi sana. Wanasema kwamba happiest birthday, wanasema kwamba happy birthday sister, be blessed at all, and God give you what you want and what you deserve. Wanasema kwamba happy birthday to you. Wanasema kwamba umekuwa sasa uache utoto miaka 30. Hey, itakuwa ni kweli eh? Kama na miaka 30 manake mzaliwa 91. Possible, inawezekana, lakini unasema kwamba nauza, okay, unasema kwamba happy birthday mpenzi, uzuri hauji kwamba uzuri hauji kwa kujiweka uchi, hata ukivaa dera kama ni mzuri mzuri tu unaonekana uko poa. Sasa mbona umejiachia hivyo? Unasema kwamba saa 6 mko macho, mmerogwa nyie. Aisee jamani wa Tanzania hamna kazi za kufanya eh? Wanasema kwamba happy birthday new age my darling, tunakupenda sana mpale wetu. Huyo akaja kusema tena, anasemaje? Anasema kwamba Princess Nandy tunakuelewa sana, uko vizuri mno, umebarikiwa sana kuliko mabinti wote. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni binti alafu unasema amebarikiwa kuliko mabinti wote. Jianzie wewe jamani, kwanza umepewa baraka na Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo.
Nandy Mange Kimambi pia hapa akaja naye kuweka neno lake na akamwambia anamtakia kila la heri kwenye maisha yake, maisha ambayo maisha haya mafupi tulionayo, aishi vizuri, afanye kazi kwa bidii, apambane, aweze kupata kila ambacho anachokitaka kwenye maisha haya, unajua, kwa sababu maisha ni mafupi sana, unajua maisha ni mafupi, kwa hiyo inabidi sometimes tupambane. Mange Kimambi anasema kwamba guys, let wish my pale babe Sisi a very happy birthday. Anasema kwamba the most hardworking female artist in Tanzania. Haki, huyu binti ni mfano wa kuigwa, hana mtu nyuma yake, she's doing it on her own. Anasema kwamba happy birthday Mpale. Alafu ile iPhone 13 Pro Max inakuja lini jamani? Mbona mimi naisubiri afu sioni? Nandy akamwambia kwamba hiyo iPhone yako acha niongee na Nandy Electronics, wanamaliza sister, usiwaze. Next week itakuwa imeshafika. Nakupenda sana dadangu Mange Kimambi, nakupenda sana my sister Mange Kimambi, ongela ongela tena. Wewe anasema kwamba Mange Kimambi, wewe unampenda kweli Nandy, una upendo wa kweli kwa Nandy kutoka moyoni. Nawapenda sana urafiki wenu. Wengine hatumpende kutoka moyoni kumbe. Na mimi pia nampenda kutoka moyoni. Na mimi nipende basi, nipende mimi na Nandy. Huyu anasema kwamba na kuna mtu nyuma yake kivipi na wewe? Hakuna msanii anayeweza kutoka on his own. Anasema kwamba acha kutaipu upuuzi. Anasema kwamba happy birthday Nandy, this woman is a set piece for other female musicians in Tanzania. Young, hardworking, ambitions, sky is just a limit. Endelea kupambana dada, uweze kufika mbali zaidi, usiridhike na mafanikio hayo madogo uliyoyapata. Wanasema kwamba si fake sasa hivi anaitaka ya nini jamani? Yaani itoke Bongo ije Ulaya. Wanasema kwamba acha unafiki uende mbinguni. Sijui kwa nini hizi peji zimekuwa za kinafiki sana. Wanasema kwamba umechelewa sana kurudi nchini. Wanasema kwamba happy birthday to you my queen. Mungu akuweke na akupe maisha marefu. Wanasema kwamba Nandy kama Nandy, heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba wapi, eti hana mtu nyuma yake wakati kachiwa urithi na marehemu ex boss wake. Mnadhani hatujui? Wanasema kwamba happy birthday, wanasema kwamba happy birthday to you, wanasema kwamba happy birthday my princess, wanasema kwamba my favorite artist of all time from Tanzania, Nandera, tunakupenda sana. Huyu si alikuwa na Jasiri mwongoza njia, sasa mnasemaje amepambana yeye mwenyewe? Acha kuongea hivyo Mange Kimambi, kama hujui kitu kaa kwa kutulia. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani baada ya Mange Kimambi kwa amepost pia naye akimtakia heri ya kumkumbu ya kuzaliwa mwanadada Nandy akitimiza miaka kadhaa. Kuna mtu amesema kama anatimiza miaka 30, kuna wengine anasema kama anatimiza miaka 27, wengine anasema 29. Mimi sijui kwa sababu yeye mwenyewe mwanadada huyu hajataka kutuambia mashabiki zake anatimiza miaka mingapi. Watanzania kazi yetu aga tunaficha sana miaka, I don't know sababu ni nini, wenyewe ndio wanajua. Wewe comment yako sasa nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.